Okay, bana mambo vipi? Ndugu mtazamaji wetu mpendwa wa Aje Media, jina langu ni Real Jizo. And of course nikukaribishe kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Interview. Na leo tupo na mgeni wetu si mwingine ndani ya nyumba bali ni Black Queen. E bana Queen, mambo vipi?
Ya kama kawa.
Nyama ni mwingi?
Kama dawa.
Nakubali sana.
Sure.
Asie karibu.
Ah, asante sana.
Hivi kwa nini imekuwa Black Queen?
Ni kwa sababu ya weusi wangu. Ni kwamba mtaani kwetu zamani nilivyokuwa kadogodogo walikuwa wana tabia kwamba walikuwa nikaga bato.
Oh yeah.
Kwa sasa mimi ngoga wanaume wote ni chini. Wanaume wote sasa wakasemaga katoto kanaitwa nani? Wengine wanasemaga ka queen, wengine ka black fulani hivi. Nikaunganishaga nikapata Black Queen. Yeah.
Okay, tungependa sasa kufahamu story yako fupi ya maisha kwa ufupi tu.
Ya, mimi nimezaliwa Musoma ya tarehe 16 mwezi wa pili 2005.
Eh bwana.
Yeah. Yeah, kwa hiyo baba kutokana na shughuli zake tukahama Musoma tukaenda Moshi. Moshi nimekaa mpaka nimeweza chuo kikuu. Chuo kikuu baada ya kuona kwamba dada yangu, I mean, anaishi pia Arusha. Kwa hiyo sasa baada ya kumaliza chuo nikaja Arusha kusubiri matokeo. Ndio dada yangu akanambia kaka huku bwana. Sasa ile nakaa nikaona mbona watu wanafanya muziki afu muziki wao pia unaenda. Ya kwa nikaamini nikaamua nifanye hiyo kitu. Yeah.
Nice. Na kwenye familia labda mko wangapi? Wewe ni mtoto wangapi?
Kwa familia yetu tuko sita. Mimi ni wa sita.
Na wewe ni wa sita. Wanasemaga watoto wa mwisho ni wasumbufu sana. Vipi wewe?
Mimi ni mstaarabu.
Wewe ni kweli unaonekana mstaarabu. Okay. Ni kipindi gani sasa ulianza rasmi kujihusisha na muziki?
2023 mwezi wa tatu.
Nini siri ya mafanikio yako? Hebu tuambie kwanza.
Cha kwanza kujituma.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye nalalaga kidogo sana. Ila muda mwingi ni mtu ambaye najituma sana sana. Nafanya kazi mpaka inafika hatua kila mtu ananiambia ni you deserve. Na tena itakuwa ni hata usiwe hapa leo.
Takiwa uwe mbali zaidi ya hapo.
Sababu najituma sana.
Okay. Ni wakati gani sasa ulijua kwamba hip hop ndo kitu unapenda na unataka kukifanya kwenye maisha yako?
Ilikuwa ni 2022. Nakumbuka ni show fulani vya Rosa Ree nilikuwa naiangalia. Nikashangaa panda stage peke yake, watu wanamshangilia. Mimi sababu mimi nilikuwa naamini kwamba hip hop ni watoto wa kiume. Kwa hiyo nikaona ile mtoto wa kike kujitokeza eti mimi na rap ya aibu. Kwa hiyo nikashangaa mbona ame rap watu wamemkubali nini? Nikamwambia mimi ngoja nifanye hiki kitu. Ndio hapo nikaamua kufanya.
Kwa hiyo naweza nikawa nakosea nikisema Rosa Ree ndo amekuinspire?
Ndio, au kosei, ni real.
Tungependa kufahamu safari yako ya kwanza kwenda studio na kusikia ngoma yako ya kwanza, how was the feeling?
Ilikuwa nzuri, nzuri sana. Sababu nilikuwa na rap sana mtaani. Mimi nilikuwa street queen. Yaani nilikuwa na rap mtaani kama sina akili. Yaani ngo si rap kama nataka kuwa msanii, hapana. Nilikuwa na rap kama napenda. Kwa hiyo jamaa akaniambia mtu ende studio. Kwenda studio ngarekodi. Kurekodi nakumbuka nikapeleka radio fulani hivi hapa Arusha. Wakaanza kunipiga sijui naingia kwenye playlist sijui nini. Nilikuwa hapa kichaa, nilikuwa najiona tayari. Yeah.
Familia ilichukuliaje uamuzi wako kuingia kwenye hip hop?
Kwanza waligoma. Yaani nilikuwaga nikitoka eti niende kwenye jambo mama yangu, yani nitalaba nitoroke. Walikuwa wananizuiaga sana sana sana. Lakini sasa hivi wananiruhusu.
Okay, nani sasa alianza kuonesha support kati ya baba na mama kwamba bana mtoto wangu kuna kitu nimemuona anakifanya?
Nakumbuka ilikuwa ni show fulani hivi nilienda. Mimi nilienda tu nikaomba like nishike tu mic nichane. Na baba mimi naweza kuonyesha afu kwa mbele ya wazungu. He, nikarap wazungu wakajaa, ilikuwa Moshi. He, mamangu sasa akashangaa amerudi nyumbani na 300,000. Akasema kama umeimba hivyo upata 300,000. Hebu imba mwanangu. Ndio.
Albamu yako ya Malkia Mweusi, nini kilifanya mpaka ukaja na jina la Malkia Mweusi?
Kwanza ni album ambayo naweza nikasema namshukuru Mungu sababu hata historia yake imenibadilishia maisha kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Ya, kwa hiyo ni amua kuita majina nakumbuka alipitishwa mengi sana na lebo. Lakini tukaamua tuchukue Malkia Mweusi kwa sababu ni jina langu kwa Kiswahili chake Black Queen Malkia Mweusi. Kwa hiyo tukaona tuipe heshima kwanza jina langu.
Imekaa poa sana hiyo. Na ni track gani sasa kwenye album unaona kabisa hii ina nguvu sana kushinda hizi ngoma zingine zote, na ni kwa nini?
Kwanza ni album ambayo sijai kuipenda na sikutaka itoke, ila lebo waliforce itoke kwa sababu ni ngoma ambazo nakumbuka hiyo siku ilikuwa niliambiwa tunakupa siku mbili, tunataka nyimbo 10 na ngapi ziwe chini. Sasa mimi nikaa nalapua kwamba nikajua kwamba wanataka tu wasikilize sababu lebo wanaweza kukuambia chochote. Kwa hiyo nikaja nikashangaa pa unatoa album. Sasa nikaa nataka nikaanze kwa sababu ngoma, yani zile ngoma sio ngoma ambazo eti nimekaa chini sio nimeumiza kichwa, hamna, ni ngoma za freestyle tu. Ni ile vibe una record, vibe una record.
Lakini albamu kuna impact imeleta, au sio?
Yeah, sana sana sana.
Unaweza tukashare na sisi ni impact gani ilileta?
Kwanza kabisa ilinisaidia kwa upande mkubwa kwenye kupata fan base ya Kenya, Nairobi kule. Ilinisaidia pia sababu nakumbuka lebo ilinipa milioni 15 baada ya kutoa. Ya. Kwa hiyo ilinipa pia pesa nyingi, sijai kushika hizo pesa mimi kutoka nianze muziki.
Ungeweza ukatuambia labda lebo uko chini ya lebo gani?
Nilikuwa Black Market Records lakini nilitoka. Nilikuwa nimetoka na kama miezi 5.
Toka nitoke.
Sasa hivi uko mwenyewe au unasimamiwa na nani?
Sasa hivi niko mwenyewe. Ni support tu ya my brothers na my sisters basi.
Tuje kwenye swala la wasanii wa kike tena pande za kaskazini huku kwa ujumla. Tutegemea labda project yoyote because tumewahi kusikia bana Black Queen kaamua kutoka na wasanii wa kaskazini tena wa kike. Kaamua kuwadisi kwa sababu ndo anafika huko mjini akiwadisi na vitu kama hivyo. Tutegemee collab yoyote?
Yeah. Kwa sababu sasa hivi pia siko kwenye kudisi. Unajua ile ilikuwa ni pressure kutaka views. Lakini kweli kwa sasa hivi hapana. Sasa hivi nataka tuungane wote. To make sure kwamba mtu akiongelea mfano swala la hip hop aongelee huku. Yaani aongelee tu aje huku. Sio kina Rosa, sio kina nani, yani aje huku.
Umepata ushirikiano wowote kutoka kwa female artist tena wa kaskazini?
Ah, sana. Yaani ushirikiano wengi wananisupport. Alafu pia mimi natamani sana ni wote tu hivi.
Mwe kitu kimoja.
Ah, itakuwa noma sana kwa sababu kuja kuangalia mimi kwa nilivyoona. Wasanii wa kaskazini mfano kwenye upande wa hip hop. Tukiamua kwa sisi tunaua wote.
Bifu na diss track ni sehemu muhimu ya hip hop au ni kiki tu?
Hiyo ni kiki tu, hamna umuhimu wowote. Ni kiki na kupata kutafuta views. Yeah.
Okay, nice. Uliamua kumdisi Rosa Ree kwenye track yako. Sababu zilikuwa ni gani? Maana ilifikia mpaka fani wengine wakaanza kusema hii ni personal. Watu wengine wakawa wanasema this is for the hip hop. Sasa tumekupata wewe leo, tuambie.
Mimi nakumbuka ni kwamba mimi nilikuwa unajua mimi sijai kudisi mtu kwenye ngoma. So mimi nakumbuka niliongea tu kwenye media nilisema kwamba hivyo. Sasa nikashangaa tumepost kitu kimeondoka. Sasa pressure ya watu, hem toa ngoma. Lakini sisi tulifanya tu for love ile kwamba kimziki. Nikashangaa watu wanaipokea kwa ukubwa, tukatoa nyingine tena. Mara simu zinaita kila saa, nikasema yo yo yo. Lakini mimi kwangu mimi haikuwa personal. Ila toka nimetoa disi za kumdisi Rosa Ree mpaka leo sitaki kudisiana tena na mtu. Sio sababu kuna namna inaniharibia. Though imenipa numbers nyingi na views, lakini kwa namna inaniharibia mimi kama mimi.
Kuna namna na kusogeza mbali na female artist wenzako.
Yeah, kuna namna pia mtu anakuona mkorofi, lakini mimi ukiangalia nature yangu mimi sio hata mkorofi, ni mtu mwenye heshima sana, lakini mtu anakuona kama huyu dogo mkorofi vipi? Watu wanakuchukulia rude. Kuna mahali nakumbuka niliendaga mtu akaniambia, "Hivyo story mtukanaga Rosa Ree wewe? Lakini nilikuchukiaga." Sasa unaona kabisa sio kweli ya.
Vipi mawasiliano, una mawasiliano yote labda na dada mkubwa Rosa Ree?
Ya.
Kwa tutegemee kazi siku yoyote.
Inshallah, yani pia lazima kwa sababu tayari tushaika sawa.
Tuambie project zilizopo na una mipango gani ya mbele?
Project ambayo nimeitoa ilikuwa nitoa EP, lakini kutokana na nikaja kaambiwa siku kuna mwezi wa Ramadhani ule wa Islam, kwa nikaona respect niachie tu project as a project moja ili push for this whole month. Lakini kuna huu mwezi wa Ramadhani ukiisha nadondosha EP, lakini ngoma ambayo nimeitoa inaitwa Simu Moja.
Oya bana Black Queen anasema simu ni moja tu, alafu watu mkae mkawakula cause baada ya hii Ramadhani tu EP inashuka. Una maneno gani ya kuambia mashabiki wako?
Ah, mimi nawaambia tu wazidi kunipenda. Sababu najua wananipenda ila wazidi. Sababu yanayokuja ni mengi mengi mengi. After sasa hivi ukiangalia sina route sijui za kwenda nje huko, lakini sasa hivi ni bongo tu. Hawa watu wataenjoy mambo mengi.
Arusha, Dar es Salaam.
Na Arusha papa.
Umeamua kukaza hapa hapa.
Nataka sasa hivi nataka hadi mtu akisikia Arusha. Yesu wangu, hadi mimi siongeagi.
Una ushauri gani sasa kwa wasichana ambao wanapenda kuingia kwenye huu mziki tena wa hip hop kama wewe?
Ah, kwanza mimi cha kwanza niwaambie watu ukipata nafasi onyesha uwezo. Achana na kufocus kwamba nikifanya hichi sijui nitapata hichi. Ah, no no. Yaani make sure kwamba wanaokusikiliza wakukubali. Mfano kina Black Queen unawaona sasa hivi mimi maisha yangu yamebadilika, mimi siwezi hata kufikiria yani hata kupata chochote kutoka kwenye muziki, lakini matunda yanakuja ambayo mimi hata sikutegemea. Kwa hiyo usikate tamaa, jiamini, onyesha uwezo. Mungu lazima afungue milango.
Hivyo tu Black Queen anakuambia Mungu lazima afungue milango.
Oh. Yesu naye ni Bwana lakini usimuite baby. Wamebaki bubu kumbele ipo kwenye begi. Yo, mambo vipi? Is your girl Black Queen. Bana, unaangalia Aje Media kwa info zote kali na za kiburudani hapa town. Bana ni Aje Media. Subscribe bana, afu tunaondoka au si? Hala.